Shalom, shalom. Bwana Yesu atukuzwe mahali popote unaponifuatilia. Nimekuja na hizi ndoto ambazo ukishaziota jua kabisa adui anataka kuyarudisha nyuma maisha yako, au amepanga kuyarudisha nyuma maisha yako, au roho ya uharibifu iko nyuma yako inataka kuharibu maisha yako. Ndoto ya kwanza ni pale ambapo utaota ndoto unasoma shule ya msingi. Yaani pale ambapo unaona upo unasoma shule ya msingi, shule ya awali. Umevaa nguo za kitoto, umevaa nguo za darasa la kwanza mpaka la saba, unajiona unasoma shule ya msingi. Unapoota hii ndoto, jua kabisa kuna roho ya kurudishwa nyuma kimaisha yako. Jua kuna roho ya kurudishwa nyuma kibiashara, kifamilia, katika kazi zako na ajira yako. Kwa hiyo utakapoota hii ndoto, unaota ndoto unasoma shule ya msingi, jua kabisa adui amepanga kuyarudisha nyuma maisha yako. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Isaya 43 na mstari wake 18, maandiko yanasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Kwa hiyo unaona hapo maandiko yananena wazi kwamba tusiyakumbuke yale mambo ya zamani. Kwa hiyo unapoyakumbuka mambo ya zamani kwa kuota, jua kabisa roho ya kurudishwa nyuma inakufuatilia, au roho ya kuhamishwa kimafanikio na kufuatilia. Lakini pia kuota ndoto unaendesha gari na hilo gari linapita kwenye matope, au hilo gari linapita kwenye miamba, au linapita kwenye maporomoko. Yaani gari linapita kwa tabu, njia yako imekuwa ni ya shida na usafiri wako. Unapoota ndoto ya namna hiyo, jua kabisa maisha yako yatakuwa yamekamatwa na maadui, na maadui anapanga kuyaharibu maisha yako na kuyarudisha nyuma. Lakini pia kuota ndoto unaongea na mlevi, unaongea na mtu mlevi ambaye unaongea na mtu ambaye ni mlemavu, sio mlevi, mlemavu. Unapoongea na mtu ambaye ni mlemavu, nitakuja na hii ndoto niwafundishe kuongea na mlevi ulimwengu wa roho, nayo pia ina maana yake. Lakini hapa pointi yangu ni kumuongelea mlemavu. Utakapomuona mlemavu anaongea na wewe au unatembea naye katika safari yako, hiyo pia haina maana nzuri, kwa sababu jua kabisa safari unayoiendea kuna mambo yako mengi aidha yataharibika au aidha yatakuwa yanaenda taratibu sana, yatakuwa yanaenda polepole sana. Kwa hiyo unapoota hizi ndoto, hakikisha unasimama kwenye maombi na kuvunja roho zote za uharibifu ambazo maadui wamekuandalia. Shalom shalom, na watakia wakati mwema.